Nimekuwa nikisikia watu wanasema kwamba Mungu ni wa wote, Mungu ni wa wote. Sasa ukijaribu kuangalia Biblia, kwani inasemaje kuhusu kwamba Mungu ni kweli ni wa wote? Ni kweli Mungu ni wa wote, lakini pamoja na kuwa Mungu ni wa wote, kuna masharti ambayo ameweka. Ameweka masharti ambayo yatakayomfanya mtu kweli huyo Mungu awe ni wa kwake. Kuna masharti. Kwa usipoyatekeleza yale masharti, Mungu anakuwa sio wako tena. Kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, Mungu anaongea mwenyewe, anasema nawapenda wale wanipendao. Kuna wengi ambao wanasema wanampenda Mungu, na Mungu anasema hana tatizo na watu wa namna hiyo. Anasema na yeye nawapenda wale wanipendao. Lakini anaongezea statement nyingine ambayo anasema na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kuna ambao wataishia tu kupendwa na Mungu, wataishia tu kupendwa. Na kwa nini wataishia kupendwa? Ni pale kwamba hata watumishi wa Mungu wataendelea kuhubiri kwa ajili ya kuwatafuta ili waweze kumkubali huyu Mungu ambaye wanasema ni Mungu wa wote. Kwa anasema anawapenda, ndio maana anawatumia watu. Atawatumia manabii, atawatumia wainjilisti, atawatumia walimu, atawatumia mitume, atawatuma kwao wachungaji kwa ajili tu ya kuwafikia ili waweze kugeuka na kufuata kile ambacho yeye anataka wakifuate, ili sasa awe ni Mungu wao. Kwa anasema nawapenda wale wanipendao. Sina matatizo, ina maana hana matatizo kabisa na wale ambao wanasema wanampenda Mungu. Lakini anasema na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa kuna wale ambao watamuona na kuna wale wataishia tu kumpenda, kuna wale ambao wataishia tu kupendwa tu. Lakini wale wanaomtafuta kwa bidii, anasema hao ndio watakaomuona. Kwa si kila mtu atamuona Mungu. Ndio maana kuna watu unaweza ukaona hata wale ambao mtu anafanya maombi, kuna mwingine maombi yake unaona kila anapofanya maombi anajibiwa. Kwa sababu gani? Ina maana anamtafuta Mungu kwa bidii. Na huwezi ukasema unamtafuta Mungu kwa bidii kwa sababu eti unaonekana tu kanisani. Bidii ya ambayo Mungu anaiongelea ni ile ambayo watu wanamtafuta kwa kufuata mapenzi yake, kufuata neno lake, kwamba neno la Mungu linasema nini, iwe ni katika biashara, neno la Mungu linasema nini katika kutafuta fedha, neno la Mungu linasema nini katika kazi, neno la Mungu linasema nini katika mahusiano yako na watu, neno la Mungu linasema nini katika kuoa au kuolewa. Sasa unakuta mtu ni mzinzi, unakuta mtu ni mwizi, unakuta mtu anawafanyia watu uovu wa kila aina, lakini anasema Mungu ni wa wote. Unaweza ukamkuta hata kama ni kwenye nyumba ya ibada, ni mtu ambaye amejitoa mstari wa mbele kwa ajili ya kusaidia, ni mtu ambaye anajitoa mstari wa mbele hata kwa ajili ya kutoa fedha kama ni kanisani, kwa ajili ya kufanya vitu, kiasi kwamba unakuta kanisa linamtegemea, amekuwa kama Mungu, anamwangalia nyakati zote. Nikwambie, unaweza ukawa unapoteza muda kwa ajili ya kutoa hivyo, na Mungu asio upande wako. Bidii ambayo inaongelewa ni pale mtu anaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, anaongeza bidii. Ndio maana Daudi anasema kwamba neno lako nimeliweka moyoni ili nisikutende dhambi. Dhambi ndio kitu ambacho kinawafanya watu wasiweze kumuona Mungu. Dhambi ndicho kitu ambacho kinamchukiza Mungu, watu wasiweze kuwa karibu naye. Kwa ndio maana anasema kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Huwezi kumuona Mungu kama hauna bidii ya kutendea kazi neno lake. Na hajaishia hapo, anasema mstari wa 18, anasema utajiri na heshima ziko kwangu. Naam, anasema utajiri udumuo na haki pia. Kwa utajiri na heshima anasema ziko kwangu. Kuna utajiri ambao mtu anakuwa nao lakini hakuna heshima yoyote anayoipata. Watu hawamheshimu kwa sababu ni utajiri ambao unapatikana kwa kuumiza watu, utajiri ambao unapatikana kwa njia ambayo uwepo wa Mungu hauwezi kuwa juu ya yule mtu.
Uwepo wa Mungu ukiwa juu ya mtu ni kwamba watu watamheshimu tu, watamheshimu hata kama ni kiongozi. Uwepo wa Mungu unapokuwa juu ya kiongozi yule, watu watamheshimu. Hatotumia nguvu kutaka watu wamheshimu, hatotumia nguvu ya kuwaforce au kuwalazimisha, kuwatisha, kufanya nini. Watu watamheshimu tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu palipo na neno la Mungu, nikwambia heshima ipo tu, heshima itapatikana tu bila kutumia nguvu, pasipo kutumia nguvu. Na anasema mstari wa 19, matunda yangu hupita dhahabu. Matunda ya Mungu anasema yanapita dhahabu. Mtu ambaye ameshika dhahabu hata yenye uzani labda wa kilogramu 10 haina maana, yani haina thamani, haina thamani ukilinganisha na matunda ya Mungu. Anasema matunda yake yanapita dhahabu. Anasema naam, dhahabu safi, dhahabu ambayo ni safi inapitwa. Anasema na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Mstari wa 20 anasema natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Wale wanaompenda anasema awarithishe, wanaotafuta kwa bidii, wanamtafuta kwa bidii, wanamtangaza kwa bidii, wanajitahidi kutendea haki. Na si kwamba watumishi tu wa Mungu kwamba ndio ambao wanatembea katika haki, kuna waumini ambao wanatembea vizuri sana na Mungu kuliko hata watumishi wakati mwingine. Kuna watumishi ambao wanatembea vizuri na Mungu na wapo ambao wana mess up, ambao wanafanya upuzipuzi wa ajabu ajabu. Sasa Mungu anasema anawapenda wale wanaomtafuta kwa bidii, anasema wao watamuona. Ni vyema ukaacha kuwa unamtafuta Mungu kwa maneno. Watu wengi wanamtafuta Mungu kwa maneno na wanataka kuwafurahisha watu, wanapenda kujionyesha kwa watu kwamba wao wanajua kumtafuta Mungu, wanapenda kujionyesha hata kwa watu labda wanasaidia, wanataka hata wanapotoa misaada yao watataka kuwakusanye makamera, kuwakusanye watu ili waone tu kwamba wao kweli wanatoa msaada. Lakini Mungu hayuko hivyo. Mungu hata kama unatoa mahali pasiri, yeye anakuangalia. Ndio maana hata kitabu cha Mathayo anasema kwamba utoapo, toa mkono wa kushoto usijue. Mkono wa kushoto ni jirani yako, ni mtu ambaye yoyote anayeweza kushuhudia kile unachokifanya. Usivitoe kwa lengo la kutaka kuonekana. Kama wamekuona unavitoa lakini hukuwa na lengo hilo, ni jambo zuri. Lakini kama unavitoa kwa kutaka kuonekana, ni kwamba unafanya makosa. Unavuruga ile sadaka, ina maana ni trash. Unatoa kama takataka. You are giving trash in the kingdom of God. Unampa mtu unafikiri kwamba kweli Mungu anaipokea. Sio kila sadaka kwamba Mungu anaitakabali. Mungu anatakabali zile sadaka ambazo watu wanazitoa katika mapenzi yake. Anawaangalia wale watu ambao wanafanya kulingana na mapenzi yake. Geuka, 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 ili Mungu awe wa kwako vile vile. Ni lazima umpende na usiishie hapo. Vile vile umtafute kwa bidii, ndipo utakapomuona. Na Mathayo na kitabu cha Yohana sura ya 15 anasema wale wanaomtafuta kwa bidii watamuona. Anasema hapana, anasema kwamba yeye ni mzabibu, lakini vile vile anasema pasipo mimi hamwezi kufanikiwa, hamwezi kufanikiwa kitu, hamwezi kupata chochote. Kwa unamhitaji Mungu, unamhitaji Mungu awe sauti yako, unamhitaji Mungu awe mwamuzi kwa mambo yako, na utauona uwepo wake ukikufanikisha katika kila eneo, na atakuwa ni Mungu wako, atakuwa Mungu wa kwako. Na ile maana ya kwamba Mungu ni wa kila mtu ndipo itakapokuwa na wewe imekuinclude.